Muulizaji anasema, kama nimechinja mbuzi kwa ajili ya hakika nikawapelekea majirani zangu, ilipofika kwao wakaivunja vunja, je, ile hakika yangu itakuwa imeshaharibika ama inakuwaje? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, imependelewa kwamba mifupa ya mnyama wa hakika isivunjwe. Baadhi ya wenye ilmu wamependelea hivyo, na hikma ni tofauti katika kauli zao. Kuna waliosema kwa ajili ya tafaul, yani kutarajia kheri kwa yule mtoto ambaye kachinjiwa, kwa maana ikiwa mifupa haikuvunjwa, kama kwamba wanataraji na yeye atakuwa hali ya kuwa ni mzima, hatopata athari yoyote. Hii ni kauli ya baadhi ya wenye ilmu. Wengine wamesema ni kwa ajili ya kuonesha utukufu wa yule mtoto, kama unazidi kumtukuza yule mtoto, na vile vile wale wanaopelekewa ile hadia. Ukimpelekea mtu paja zima mfano halijavunjwa, basi bila shaka wanasema hadia inaonesha kadri ya yule mwenye kuitoa. Ikiwa ni kubwa, basi kadri ya mwenye kuitoa inakuwa ni ya juu zaidi, watu wanamheshimu zaidi, wanamtukuza zaidi. Na kinyume inakuwa vile vile ni kinyume. Kwa hiyo wengine wamesema hikma yake ni hiyo, kuwafurahisha wale ambao wanawapelekea kama wamepelekewa kitu kamili hakijavunjwa, na vile vile watamtukuza zaidi yule ambaye amewapa ile hadia au yule aliyotolewa ile hadia, kwa sababu wataona kwamba bila shaka hakutoa paja zima, ila ni karimu, na kwa hiyo itawafurahisha, na vile vile watamfurahikia zaidi yule ambaye inatoka kwake hiyo hadia. Lakini pamoja na hayo, kuna kauli vile vile ya baadhi ya wenye ilmu kwamba inapendelewa bali ivunjwe mifupa kwa kuhofia kwamba pasio pana itikadi kama zilipokuwepo wakati wa ujahili, kulikuwa kuna itikadi fulani. Kwa hivyo ili kuzikhalifu itikadi hizo potofu za kijahili, inapendelewa mtu aivunje hiyo mifupa kwa ajili ya kukhalifu hiyo itikadi potofu, na vile vile ili iweze kupatikana faida zaidi inapokuwa imevunjwa ile mifupa. Kwa hivyo hili ni jambo la khilafu baina ya wenye ilmu waliopendelea, kama tulivyosema, wana hikma mbalimbali. Kati yake ni hizo ambazo tumezitaja, na ni kwa yule ambaye anatoa, lakini yule ambaye anapewa bila shaka hapana neno kwake, ikiwa tatasarrafu anavyotaka kwa kuvunja au kwa kupika kamili, ni khiari yake. Kwa hivyo hilo kabisa si jambo ambalo lina athiri katika hakika, kwa vile ni mapendekezo tu au mapendeleo ya baadhi ya wenye ilmu. Wallahu aalam.